Ni wakati mwingine tunasonga mbele. Leo ni siku ya kwako kwa maana ya Israeli. Kwa hiyo tutafundishana mambo machache kulingamana na muda wetu ni mdogo, na baada ya hapo nitakuacha uende.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitazungumzia ujumbe unaosema enenda katika sheria za Mungu ili ufanikiwe. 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 Nitazungumzia sheria za Mungu, jinsi gani unaweza ukaenenda katika sheria za Mungu au ukafanikiwa. Watu wengi wamekuwa ni watu ambao wamekariri na kuona kufanikiwa ni kuomba, kufanikiwa ni kuomba au kufanikiwa ni kufunga. Sasa kazi yangu mimi ni kuwatoa watu kwenye ushamba fulani walionao. Inawezekana tulikaririshwa huko tulikokuwa, mimi na wewe, tukakaririshwa kwamba ili uweze kufanikiwa labda ufunge sana au uombe sana ndipo ufanikiwe, lakini ni kitu ambacho mimi naweza nikasema sio mchango mkubwa sana, ni moja ya vigezo, lakini havijawa na uzito. Wakati mwingine kufanikiwa kwa mtu, au niseme asilimia kubwa, kufanikiwa kwa mtu kunatokana na yeye kuwa katika sheria za Mungu, kuwa katika kanuni za Mungu. Kuna wakati ili mtu abarikiwe anatakiwa kuwa katika kanuni fulani, kuwa ndani ya sheria fulani. Enenda katika sheria za Mungu ili ufanikiwe. Kuna watu wengi tunang'ang'aniza mafanikio kwa Mungu au tunayataka mambo fulani kwa Mungu, lakini tunayatafuta tukiwa katika sheria zetu wenyewe. Unazitumia sheria zako kumtaka Mungu afanye. Unazitumia kanuni zako binafsi kwa kutaka Mungu akufanyie kitu fulani. Tunaomba kwa kutumia sheria zetu wanadamu, kwamba leo nafanya hivi, sheria ya leo ya kwangu ni hii, nimeiacha ya Mungu, natumia sheria yangu kumwomba Mungu. Tunatumia sheria zetu kuutafuta uso wa Mungu, ni kitu ambacho tunapishana nacho. Tunatumia kanuni zetu kumwita Bwana, lakini Yesu anasema yeye atakaye kaa katika misingi yangu, atakaponiita nitaitika. Maadamu napatikana, ni karibu, wala si Mungu niliye mbali. Lakini ukiniita kwa kupitia sheria zangu, sio za kwako. Leo hii waombaji wengi na watumishi wamekuwa ni watu wa visheria sheria vya kwao tu binafsi, na ndio maana nikilifanya kanisa mimi nikalifanya kanisa liombe kwa sheria zangu, hilo kanisa ni bovu. Lazima nitaliambia liombe kwa sheria za Bwana zilizoainishwa wazi kwenye maandiko. Sheria za Mungu ni zipi? Nakwenda kuonyesha. Tunamwomba Mungu vizuri kabisa, tuna maombi mazuri tunayapangilia, lakini hatuombi katika sheria zake, hatuombi kwa kufuata principles zake. Tunaomba kwa kanuni zetu, tunaomba kwa kufuata sheria zetu na si sheria za Mungu. Kuomba hatujambo, lakini tunaomba kwa sheria zetu. Ndio maana Mungu akasema maomba vibaya, kwa sababu tamaa zenu zimefanyika sheria ya kuwapelekea mniombe. Sasa jibu langu nawapa maomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa za miili yenu. Yawezekana tunamwomba Bwana aachilie rehema zake na huruma zake zikawe nyingi juu yetu. Tunaisi damu ya Yesu ikapatane na sisi katika siku hii, lakini kule kuomba kwetu kwa namna ya toba na kwa namna mbalimbali tunaomba au kwa kunena kwa sheria za kwetu sisi za kibinadamu.
Ninamsihi Bwana nisamehe, lakini kwa kanuni zangu, sio za kwake. Ninamwomba Bwana nibariki, lakini si kwa sheria zake na si kwa kuzifuata kanuni zake. Wengi wao huwa tunazikataa kanuni za Mungu. Leo hii ukimwambia mtu acha dhambi, acha uzinzi, utabarikiwa, anakasirika. Lakini sheria ya Mungu inasema usizini, ndipo atakapoinuliwa. Sasa anakuja mzinifu, alafu mwekee mkono abarikiwe. Unapomwekea mkono apokwenda haoni baraka, kwa sababu ameikataa sheria ya Mungu inayosema usizini. Kumbe shida sio kuwekewa mkono, kaa juu ya sheria, maanake acha kuzini. Alafu utakapowekewa mkono baada ya kuishika hiyo sheria, acha kuzini, unabarikiwa. Kuna wakati kufanikiwa kwa mtu hakuletwi kwa maombi yake, hakuletwi kwa sababu unafunga, kunaletwa kwa sababu u juu ya sheria, inaletwa kwa sababu u ndani ya kanuni za Mungu. Kuna wakati Mungu anapendezwa na sisi, sio kwa sababu tunamuita sana jina lake, si kwa sababu tuna machozi mengi, si kwa sababu tunalia mpaka nyuso zinabadilika. Hayo yote si kitu kwake, ni kwa sababu tu ndani ya sheria na amri zake. Na ndio maana kuna wakati akawaambia Israeli, nitawabariki mtokapo na mwingiapo, lakini mtakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wenu ambaye ni mimi niliyeko, mimi niko ambaye niko. Anasema na kutunza kukaa katika maagizo haya niwaagizayo leo. Anasema ndipo nitakapowatukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Kumbe hajawaambia ombeni na mkafunga sana wakati mko katika safari hiyo ya kwenda Kanaani. Akawaambia tu mtakapotii na kuyashika maagizo yangu, kufanikiwa haina haja ya ninyi kuniomba. Kumbe kuenenda katika kanuni yawezekana kimaombi, kifikra, unatafakari. Asilimia kubwa tunamwomba Mungu kwa kutaka sisi na kwa kanuni zetu. Yaani tunampangia Mungu afanye kitu kwa kanuni zetu. Ndio maana kuna saa Yesu akawaambia, msiseme kwamba kesho mtafanya moja mbili tatu, semeni Bwana akipenda. Kwa sababu mnaposema ya kwamba kesho kuna hiki na hiki ni sawa, ila sema hivyo kwa kupitia kanuni zake, sio kwa kanuni zako. Tumeokoka ndio, sisi ni wapendwa kabisa, tunaomba ndio, tunafunga ndio, lakini vipi kuhusiana na kanuni za Mungu? Watu leo hii umejaa makanisani, lakini mtu ameokoka ila hataki kuzishika sheria za Mungu. Huyo huyo anawanga, sio wanga carbohydrate, nazungumzia mchawi. Huyo huyo anasengenya, alafu huyo huyo analia mbele za Bwana makamasi, yani hainuliwe na Mungu. Bwana niinue. Mungu akimwangalia anamwambia acha kupiga kelele, kwa sababu hiyo toba unayoniomba mimi haifai, kwa sababu bado haujakaa kwenye sheria yangu. Sheria yangu inasema acha dhambi. Wewe waniomba, lakini unapotoka hapo utatenda tena. Haujawa juu ya sheria yangu, haujaenenda juu ya sheria yangu na haujaishi au kuishika sheria yangu. Tunauishi wokovu, lakini hatuziishi sheria, hatuziishi kanuni zake. Jambo moja ambalo ni baya sana, na nilimwambia mtumishi mmoja kwamba kufanikiwa kwako sio wewe kuomba sana au kuonekana ni mtumishi unayeomba sana kuliko wengine. Kuna watu wanaomba kuliko wewe, lakini kinachohitajika wewe simama kwenye sheria za Mungu. Mungu anasema nini? Ukimwita juu ya sheria yake. Ndio maana ili Mungu awe Mungu wa Israeli siku zote ilibidi aandae vibao viwili vya amri na sheria. Akamwambia Musa, nenda akawafundishe wazishike. Tazama, mwambie kila mmoja asiue, asitamani cha mwenzake, asitamani mke wa jirani yake, asiibe, wamheshimu baba na mama.
Kwa kila mmoja katika upande wake afanye hivyo. Watakapokuwa juu ya hizi, yawezekana kuna wakati wa kaniasi, lakini kwa kuwa hizi sheria bado zimeng'ang'ania ndani yao, nitawasamehe kwa hizo. Lakini tunaziacha sheria za Mungu, tunaziona ni ngumu sana, alafu tunataka tuvuke nje ya sheria zake. Tunamwomba Mungu kwa kutumia kanuni zetu, sio kanuni zake. Mfano, mtu ameenda katika kampuni fulani, anatafuta ajira pale au kiwanda. Unapofika pale utafanya kazi kwa kulingamana au kwa kufuata kanuni za kiwandani, sio za kwako.
Amina.
Maana yake za kwako zinatakiwa zivunjike ili ufanye kazi pale na watu wa pale wakuone unafanya vyema.
Amen.
Vunja kanuni zako za kutoka huko ulikotoka, alafu fuata kanuni za kiwanda hicho, watasema huyu ni mfanyakazi bora.
Amen. Amen. Amen.
Sasa na hata katika Mungu kuko hivyo. Unapomwendea Bwana usimwendee kwa kanuni zako, usimwendee kwa sheria zako. Vunja sheria zako, mwambie Bwana, ninakaa juu ya sheria zako, ukanitendee. Ninasimama Bwana ndani ya kanuni zako, siombi kwa kanuni zangu ya kwamba nimejitungia kanuni fulani niitumie kukuomba wewe ninachotaka. Ukitaka serikali isikufuatilie, fuata kanuni zake.
Amen.
Ukipishana na hizo kanuni umeharibu. Kwanza haitakupenda, itakuchukulia adui. Ndivyo Mungu alivyo. Maanake ni kwamba hawezi kukuchukua kama mwana. Ukipingana na sheria yake hata moja, tayari kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji hakiwezi kuja. Tunamwomba Mungu kwa kupitia kanuni zetu wenyewe, sio kanuni za Bwana. Kanuni ya Mungu inasemaje? Inasema watu wauache uovu, maana kila atakayeliitilia jina lake na auache nini? Sasa kuna watu mpaka leo wanawahubiria wengine, muombeni tu Bwana, haina shida, atakubariki. Wanashindwa kuwakemea watu waache dhambi. Ndio hao wanaasi hapo wanakuwa wapunga pepo. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu tayari sheria ya Mungu imeondoka ndani yao, hofu ya Mungu nayo inaondoka. Tunapotubu hatusimamii katika ile sheria kwamba msitende dhambi tena, jifunzeni kutenda mema. Maanake tunaiacha ile sheria aliyonena Mungu kupitia kinywa cha Isaya ya kwamba jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Isaya 1:16. Kuna vitu Mungu anatutaka tuwe navyo na hayo maandiko yakawe sheria kwetu. Hebu tulishike andiko alafu likawe ni andiko la kutuadabisha inapoitwa siku, liendelee kutuonya, liendelee kuzungumza ndani yetu. Lakini kila leo mtu anapotubu leo, kesho ana tena anarudi matopeni. Unajua nguruwe, akili za nguruwe ziko ndani ya watu, kwa sababu ukimwosha yule, hata kama ukamwosha kwa omo, itaenda tu hapo hapo, dakika hizo hizo najipuuza tena. Yaani kuna nguruwe wanaitwa nguruwe watu, na hawajui ya kwamba watu hao wanaangamia na tayari hawana kabisa uhusiano na Mungu. Alafu watu wanafikiri tu kwamba mtu akikosea akisema tu Mungu anisamehe, Mungu anisamehe, ndio anasamehewa kwa wakati huo huo. Hakuna kitu kama hicho, kuna gharama. Ndio maana Yesu hakutumia siku moja kuyafuta makosa yetu, tatu. Haikuwa rahisi kama tunavyofikiria, na siku tatu ni sawa na miaka 3000, kwa sababu siku moja ni miaka Elfu, Biblia inasema. Sasa miaka 3,000 ilete kwa hali ya kawaida. Yesu aliteswa kwa muda gani? Hizo siku zinatosha hizo? Eh? Si ni nyingi kabisa. Haleluya.
Amen.
Ni muda kweli kweli mwingi, na haikuwa kawaida, ilikuwa ni maumivu makali. Tunajiendea wenyewe, hatuendi kwa sheria za Bwana. Kwa mfano, unahitaji kufanya maombi au kitu fulani, unajiendea, hautafuti sheria ambayo itakuongoza wewe kufanya hicho ili umpendeze Bwana. Tembea kwa kanuni ya Mungu, usitembee kwa kanuni zako. Yaani tumia katiba ya Mungu, usitumie katiba yako binafsi ya kujiundia. Unapotaka upendeze Mungu, tumia katiba yake. Unapotaka uipendeze serikali, tumia katiba ya serikali. Utakapokwenda kinyume na hiyo katiba, serikali itakwambia umeasi, umekwenda kinyume, umevunja sheria za nchi. Sasa Mungu ametuwekea katiba ambayo ni amri na sheria zake, yaani kanuni zake, tuzifuate. Ndio maana sehemu ambayo haina sheria au kanuni huwa ni mbovu, lakini sehemu zote ukienda, hata ukienda kwenye vyoo vya kulipia, rafiki yangu, unaambiwa aisee, nenda, alafu ukienda huko hakikisha ni mstaarabu. Unapewa kanuni, sio uende tu huko uharishe alafu utoke. Hakuna, fanya kila uwezavyo utoke huko pale pasafi. Unapewa sheria. Ukienda mashuleni, kwenye vyuo, ukienda mahala popote, kuna kanuni, na ili uweze kuwa mzuri kwenye lile eneo, fuata kanuni za eneo.
Amina.
Sasa ukitaka kuwa mzuri kwa Mungu, fuata kanuni za Mungu.
Amen.
Lakini tunatafuta kuwa wazuri kwa Mungu kwa kanuni zetu, kwa sheria zetu, ni kitu ambacho hakiwezekani, hakiwezekani. Ndio maana Yesu alipokuja, naenda taratibu ili unielewe. Yesu alipokuja akasema kwamba sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu mimi. Akasema nimeshuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Maana yake niyafanye mapenzi ya Baba aliyenileta. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba nimekuja niyafanye yale ambayo Mungu ameniambia kwa kanuni zake, sio za kwangu. Ndio maana hata Yesu akasema sitafanya mtakavyo ninyi, nitafanya kile Baba aniambiacho, na hicho ndicho nitakachokifanya, maana lile nilisikialo kutoka kwake ndilo nilisemalo.
Amen.
Maana yake ni kwamba nitatoa jambo sawasawa na lilivyo kulingamana na kanuni, kwa sababu kila jambo lina kanuni zake. Lakini Watanzania na sisi wanadamu na Wananzengo kwa jumla tunakurupuka, hatufuati kanuni. Kwa mfano, umepiga magoti unaomba, wakati huo huo sheria ya Mungu inasema usimchukie ndugu yako. Umepiga magoti huku hujaishika ile sheria, ndani umemchukia rafiki, alafu naomba, nani atakusikia? Mimi mwenyewe sikusikii. Sasa Mungu je? Kwa mfano, unaomba alafu moyo unazini huku unaomba, yaani moyo kwa ndani unazini, kwa sababu kama mtu kanaomba, we Mungu ni mwema, alafu ndani kanamfikiria mzinzi mwenzake, wewe Mungu ni mwema, moyo unapasuka pa unamwaza fulani, wewe Mungu ni mkuu, shusha baraka zako. Moyo unazini kwa fulani, moyo unazini. Kama hujawahi kusikia moyo unazini, sikia leo. Moyo unazini kwa sababu dhambi inatendwa kwa kuwazwa na kwa nia, kwa sababu nia hukaa katika moyo, mawazo hukaa katika ufahamu wa mtu. Unaweza ukatenda dhambi kwa kufikiri, lakini pia ukatenda dhambi kwa nia ya ndani katika moyo wako. Haleluya!
Amen.
Sasa mtu huyu hana urafiki na Mungu, ndio anasema mapigano haya na vita hivi vyatoka wapi kama si katika tamaa za miili yenu wenyewe?
Sababu hiyo mwaomba mpati, kwa sababu mwaomba vibaya. Maana ndani moyo wako unapigana na fulani, alafu naomba Bwana akubariki kwa saa ile ile, lakini ndani unasema ni fulani fulani leo, fulani leo, alafu naomba wakati huo. Maana yake nasema, je, si katika nia za miili yenu vita hivi vyatokana na nini? Vyatoka wapi kama si katika nia ya miili yenu? Kwa tafsiri nyingine, ndani unamwaza fulani. Kwa mfano, namwaza soja, akipita nafyeka hiyo miguu, no soja tena, yeye hakuna. Sasa alafu naomba Bwana, shusha neema yako juu yangu, alafu moyo umeshikilia upanga katika ulimwengu wa kiroho juu yake. Hapo Mungu ataniambia unapiga kelele. Ndio maana Daudi akasema mawazo na maneno ya kinywa changu yapate kibali, ndipo mengine yafuate. Sasa kuna wakati ambao tunamwomba Bwana lakini hatujakaa juu ya sheria fulani. Sheria inasema usiibe. Wakati huo huo umeona mtu kadondosha fedha fulani, wewe umechukua hapo kanisani, hapa hapa. Unatulia. Jamani, nimeangusha, nimeangusha, umefunga. Nimeangusha jamaa, unasema hapa hapa napita kwenye mihogo, nikimaliza supu ya makongoro, nikitoka hapo napita pale nachukua nanili, nikitoka pale matumizi ya rege. Wakati huo mtu anasema jamani, nimeangusha nisaidieni, mtu ninaweza tumate. Asante Yesu. Na ingawa Yesu anasema hivi, kisicho haki yako mpe jirani. Haleluya. Maana nunguniko lake litakuwa silaha kwako. Unapoona mtu kadondosha chochote, hata kama wewe ni mtu wa matamaa, aisee, shinde tamaa, mrudishie. Yaani kabisa unakuta kitu sio cha kwako, alafu una mute. Unajua ku mute? Hamna sauti hapo. Haleluya. Haleluya. Sasa enenda katika sheria za Mungu ili ufanikiwe. Kuna wakati usifikiri kuomba kwako ndio kunakupeleka kufanikiwa. Kuna saa ni kwa sababu tu unamheshimu mzazi wako. Mungu akubariki. Ni kwa sababu unawaheshimu ndugu zako. Anasema mpende jirani yako kama huyo mtu hana upendo na wewe, alafu tikako rika pa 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 poyo pa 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 ke po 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 paka ndege ge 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 kifaranga nga nga, alafu ndani ana chuki na wewe, toka amefika hapa hajakusalimia. Hebu samani azime peni, samani uombi tena. Alafu hapo hapo eti mtu ametubu. Huyo ametubu huyo. Huyo ni mnafiki. Ndio maana hata Yesu akasema ninyi ni wanafiki, mwanipenda kwa midomo, mioyo yenu iko mbali na mimi. Kwa sababu upendo ni kitu cha ndani, sio maneno, sio tabasamu. Haleluya. Ile hali ya kujali ndio kitu kinachoitwa upendo. Kule kujali, ile hali inapokaa ndani ya mtu dhidi ya mwingine, tunaita huu ni upendo. Sasa kwa kule Mungu kutujali, kwa kule kwa Mungu kutujali, tutasema alitupenda. Ndio maana hata maandiko yanasema hivi, kwa jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, maana yake akaujali ulimwengu. Kwa tafsiri nyingine, akawa na uwezo au namna ya kutujali. Huo ni upendo. Kuna upendo wa aina mbili, kujali alafu napelekwa shimoni. Kama wale watu ambao mtu anatembea na kibaskeli kimepauka kweli, nazua kwa hivi, unajua wewe, unajua pale pale kuna makorongoi na huko, unajua pale kuna vibatari na huko. Huo sio upendo, huo ni unafiki. Haleluya.
Amen.
Kuna mwingine ana upendo unafiki, anakwambia kabisa nakupenda mpaka kufa. Mwambie kufa ili nijue unanipenda. Unanipenda ndio, ulichobakisha ni mpaka kufa. Malizia sasa. Haleluya. Aise, mimi namwambia tunakupenda kawaida bwana. Mimi sikunafiki, nakupenda tu kawaida, basi maisha yaendelee. Ukinikera tunakerana. Ukinizingua tunafanyaje? Ila mimi sina hiyo kazi ya kuzingua. Haleluya. Ila tu sinizingue. Amen. Amen. Haleluya. Tusome kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Waraka wa Yakobo ile sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 3. Maandiko yanasema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Tazama jinsi maandiko yanavyosema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Unaona sasa? Haleluya. Unaona jinsi maandiko yanavyosema, vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Sasa kwa nini anasema kwa kuwa hamuombi? Yaani unaweza ukafanya kila kitu lakini bado ukafananishwa na huo mstari wa pili. Yaani wafanya hivi, waomba, walia, umefunga, lakini Mungu anakwambia hamna kitu. Anakwambia tu hamna kitu. Tafsiri yake ni kwamba haya yote yanafanyika bila sheria au kanuni za Mungu. Lakini yangefanyika kwa kanuni za Mungu, kusingekuwa na vita, kusingekuwa na tamaa, kwa sababu tunaambiwa msitamani. Sasa kwa kuwa tumeiacha ile sheria au ile kanuni, tunaomba kwa kanuni zetu, na kanuni zetu ni tamaa. Mstari unaofuata, maandiko yako wazi. Mstari wa 3, hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe yawezekana tunaomba, lakini kwa kanuni zetu zinazoitwa tamaa. Ninaomba kwa sababu ninatamani, au ninaomba kwa tamaa. Siombi kwa sababu sheria inaniambia ombeni. Simwiti Mungu kwa sababu katiba hii ambayo maandiko au Biblia inaniambia niite. Lakini uniiteje sasa? Uniite tu natembea barabarani, Mungu, Mungu. Kuna jinsi kwanza ya kutafuta uwepo wake. Kuna kanuni. Usimwite tu Mungu eti mtu anakula anameza kui, alafu Mungu. Ndio maana hata kuna wakati ukimwita tu mwanadamu ovyo ovyo anakuambia kelele, unanikera, kwa sababu humwiti kwa kanuni, kwa utaratibu unaostahili. Eti umefika tu mama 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 mama. Hapo mama ataitika kweli? Si ataona wewe vipi? Kwanza atakuuliza, atakuja tu kukugusa cha kwanza. Anakugusa hivi. Unaumwa malaria? Haleluya. Kuna jinsi ya kumwita mtu kwa kanuni, hata kama alikuwa anafanya kitu, anairisha, anasema ngoja nimsikilize, wewe ana point. Eti mtu kidogo tu, Mungu, Yesu, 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 Yesu. Si kwa utaratibu. Maana ni kwamba tunafanya vitu mbele za Mungu au kwa kutaka vitu mbele zake kwa kutumia kanuni zetu. Kwa kuwa tu mimi binafsi na roho yangu, mimi na mawazo yangu, nimeamua kuomba, niombe ninavyotaka kwa sababu Mungu ameniambia niombe. Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Vyovyote tutakavyomwendea tumwendee kwa utaratibu, na sio kwa utaratibu tu, maadamu ni utaratibu, kwa utaratibu wake mwenyewe, kwa sababu ameiweka katiba ili tumwendee kwa kuifuata. Kuna saa Mungu ili aweze kumbariki Ayubu awe na mali nyingi sana katika nchi ya Usi, na hapakuwepo na mtu kama huyo. Sio kwa sababu Ayubu anaomba sana, ni kwa sababu alishika sheria, usizini. Maandiko anasema akaepukana na uovu, akabarikiwa. Anasema mali yake ilikuwa ni nyingi sana, zikatajwa pale. Anasema punda walikuwa mia ngapi, sijui jozi ya nini mia ngapi, watoto walikuwa wangapi. Lakini pamoja na yote bado yalipomkuta, maana huwa yanawakuta, yalipomkuta bado hakuondoka katika sheria na kanuni ya Mungu. Inasema hivi, msimwasi Bwana Mungu wenu na kugeuka kuiabudu miungu mingine. Sasa alichofanya Ayubu akasema, ni heri nifie juu ya sheria yake kuliko kuiacha sheria na kumsikiliza mke wangu au hawa ndugu. Kwa sababu kuna watu ambao walimdhihaki Ayubu kabisa, tena wakamkosea adabu. Nyakati za mwisho, kama kuna mtu anasoma Biblia, walikuja kuwa na maisha mabaya sana wale watu, mpaka walienda kuomba msamaha kwa sababu walimnena vibaya Ayubu, akiwemo na kahani kake, si alikuwa na roho ya Hawa hako, mimi sijui. Haleluya.
Amen.
Eti Mungu gani? Mungu gani sasa? Mungu gani unayemwita alafu unazidi kutoka mapunye? We malegelege haya, Mungu gani? Achana naye. Haleluya. Na ndio maana alikuwa wa Ayubu. Yaani alikuwa wa kwangu huyo. Hata malizia neno lengelenge. Ile anasema tu legelenge, ile anaimalizia yuko Rubaga. Kofi moja. Ainge. Ukufahamu hana. Ninachotaka ni Bwana abaki kuwa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuna vitu vidogo vidogo tunamwasi Mungu, ndio maana hatubarikiwi. Tunatabiriwa, tunatamkiwa maneno, dhihirisho haionekani, haidhihiriki kwa sababu tunahama kwenye sheria, kwa sababu hata hilo neno linaendana na sheria ya Mungu. Kama hauna ile sheria, maanake hiyo sheria itaungana na ile neno kudhihirisha jambo kwako. Lakini Mungu anasema hivi, mnaangamia kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa ninyi mmenikataa mimi, mimi nami nawakataeni ninyi msiwe watu wangu. Anasema kwa kuwa ninyi mmeyakataa maneno yangu, mahusia yangu, sheria yangu, kanuni yangu ambayo niliitoa kwa hiyo muifuate, nami niliwakataa ninyi msiwe watu wangu, nami sitakuwa Mungu wenu. Shida sio kwamba hawa watu wamezini, ni kwa sababu wameikataa, yaani hawapo juu ya sheria ya Mungu. Mungu anakukataa. Kwa hiyo kuna wakati unakataliwa, sio kwa sababu sisi ni waovu, ni kwa sababu tumeiacha sheria ya Mungu. Haleluya. Mtu anasema ameokoka alafu bado muongo. Na sheria ya Mungu kwenye katiba yake ambayo ni hii Biblia inasema hivi, usiseme uongo. Unaona sasa kanisa lilivyoharibika. Mtu anasema nimeokoka, namshukuru Mungu, sasa hivi mambo poa. Lakini bado muongo, akitoka kila kwa fulani, unajua mimi nikitembeaga nalia mwenyewe, kwa hiyo nihurumie tu, nipe 8,900, alafu baada ya hapo ni nini nini nini. 300 kwenda, 300 kurudi, 300 nyingine. Haleluya, haleluya. Unaona sasa ni jambo baya sana. Ndio hawa ambao baadaye nafika hata siombewi, siombewi.
Kumbe watu wanaomba kwa ajili yako, lakini kwa kuwa u nje ya sheria, yale maombi hayafanyi kazi, kwa sababu neno ambalo linatoka kwa Mungu linaitaka sheria kwanza itangulie kwako. Umeacha dhambi ndipo nikutendee, umeacha mabaya ndipo nitendee. Sasa kama bado umekaa ndani ya mabaya alafu nataka neno lije, hapana. Ndio maana Yesu alipokuja akasema, akawaambia wale tenasha kwamba nendeni waambieni watu watubu, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Watakapotubu huo ufalme, kwa kuwa umekaribia, utakaa ndani yao, maana si wachafu tena. Sasa ufalme wa Mungu unakuja kwa jinsi ya roho au kwa jinsi ya neno. Kwa kadri unavyozidi kuhubiriwa habari njema, ile habari inajiumba kutengeneza ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu ndani yako, mwongozo wa kimungu ndani yako, uwezo wa kimungu ndani yako. Lakini watu wanayakataa mahusia ya Mungu. Haleluya. Wanayakataa. Hatukai ndani ya sheria alafu tunataka tuinuliwe. Jambo la kwanza ambalo Mungu anataka alione ni kwanza aione sheria yake ndani yako. Kama sheria yake inasema usiue, hakikisha uue. Kama sheria yake inasema usidanganye, hakikisha udanganye. Ndipo mwendee, hapo atakuinua. Lakini sio wewe ni muongo alafu unamwendea Bwana, unajua mimi ndio mimi, hakuna kama mimi. Niangalie Bwana. Yaani kila mtu nikimwendea mashikoro mageni. Nimefanana na sambusa Bwana, niangalie ili nifanane na watu. I said, hallelujah. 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 Ni jambo la ajabu sana. Unakuta kama mtu ukimwangalia nje mtu anapojishebedua na kuongea, lakini ndani hajaokoka. Unajua kuna kitu kinaitwa wokovu. Ndio maana kuna neno moja nikajifunza kwamba tamani kuishi kwenye kweli au katika kweli. Sio tu tamani kuishi ili uwepo, uwepo lakini katika kweli. Alafu baada ya hapo kuna furaha nini? Sasa mtu anakuja, Baba nibariki nipate amani, nipate furaha. Hayupo kwenye kweli, huyo hatawekwa huru, hawezi kuwa na amani kamwe. Kwa hiyo cha msingi mimi wanasema ukweli, namwambia kabisa, acha mataputapu unayoyafanya, kaa kwenye kweli, amani itakuja automatically, haina haja mimi kuombea. Haleluya. Simple kabisa. Kwa hiyo nikajifunza kwa makini, tena kwa kurudia rudia, kwa sababu kuna kitu ambacho tunatamani kuishi lakini hatutamani kuishi katika kweli. Hilo ndo tatizo. Kweli pia ni moja ya kanuni na ni moja ya sheria. Anasema hivi, mkikaa kwenye kweli mtakuwa wanafunzi wangu, alafu sio wanafunzi wangu kweli kweli. Haleluya. Unaona sasa, maana yake mkikaa kwenye hiyo kweli, kwanza inaweka huru, jambo la kwanza, alafu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Si kama kuna watu wananielewa. Kwa sababu hii kweli, yani neno lile kweli ni kanuni ya Mungu. Anasema msiseme uongo, semeni iliyo kweli. Alafu semeni waziwazi. Sio chochoroni. Watu wanaongea watoi sauti. Eti nini nimemwambia ukweli, huo ni ukweli gani? Si useme kabisa tusikie. Eti ukweli wa unatoka pale mtu mwenyewe hajawahi kuiona Vigodokta, unaijua? Au What Date? Au Aha. Kuna watu walikuwa kwa kipindi cha Aha kweli? Amina. Ina mama hapo walikuwepo. Wengine tukae kwa kutulia, maana tuko kwenye Angola kwa sasa. Mimi niko kwenye Vigodokta. Haleluya. Haleluya. Alafu tu Nimemwambia ukweli akome. Yeah. Yaani na aliyeambiwa sasa, kama alikuwa hajavimbiwa maskini, ndio anatoka tumbo halina uhusiano na maini. Haleluya. Yaani kuna vitu vya ajabu kwenye hii historia ya ulimwengu. Maana ni kwamba watu wanaishi nje ya kanuni. Sasa kwa mfano, Mungu ametoa kanuni yake moja, alafu nyepesi sana, akamwambia Adamu, wewe na aise Bwana, hii bustani yote ni ya kwako, ila mimi kanuni kangu ni kamoja tu, yaani kasheria kadogo kweli, usile ule mti bwana, matunda yake usile. Wewe ishi tu, yaani wewe ndio unapotaka Bwana, lakini hakuna sehemu isiyokuwa na sheria. Pamoja na kwamba nimekupa uhuru, lakini bado kuna sheria Bwana. Ipi sasa Mungu wangu uliye hai Bwana? Bwana, kuna mti hapo unaitwa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo huo wakati anaambiwa huko na jilaba, maana yameiva. Kwa hapa nisile. Kuna majaribu haya lakini usile. Okay, sawa. Usikute yani waliongea vizuri kabisa. Okay, poa, haina shida. Okay, poa baba yangu, kwa sababu hakuna mwingine. Yeye ndo kamzaa kwa udongo mweusi kama wa kwako. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akaambiwa hii kasheria kangu ni haka tu. Na ndio maana hivi nimesema kwamba hakuna sehemu ambayo haina, kama haina hiyo ni sehemu ambayo itakuwa ni mbovu sana. Huwezi ukaenda hata nyumbani kwa mtu bila kukuta sheria pale. Bwana, hapa kurudi mwisho saa ngapi? Alafu utakiwi kuwa unapiga makelele bila sababu. Alafu na kitu kingine, muda wa kula ni saa fulani, muda wa kuongea mwenyewe peke yako sekunde moja, kwa sababu unaongea peke yako, maana haina maana. Alafu yaani unakuta kuna sheria, kwa hiyo usifuate, usijisahau, ukajikuta tunaongea mwenyewe lisaa nzima umevunja sheria. Kwa hiyo sehemu yoyote, ndio maana hata sisi binafsi hatufanikiwi au hatuna ustawi kwa sababu tunaishi, yani mimi kama mimi ninaishi bila kujiwekea sheria zitakazonipa kuwa na mipaka ili niheshimiwe na watu. Lazima nijiwekee kanuni. Hiyo natoa mfano ili wewe uweze kunichukulia kama baba. Nisipojiwekea sheria ya kwamba sitaki mazoea na wewe, sitaki kuweka mazoea na watoto, maana yake nikijiwekea hiyo sheria, maana yake hautanizoea. Sasa hakuna mtu mzuri ambaye ukamkuta hana sheria au kanuni ambazo amejiwekea. Utaitwa kwa jina hilo kwa sababu ya kanuni ulizojiwekea. Wewe muhuni njoo hapo, kwa sababu kanuni zako, yani haujajiwekea kanuni, unasonga wewe, unatembea tu. Ndio maana wakakupa lile jina kwa sababu linaendana, maana huna kanuni, huna utaratibu. Hata ibada tunazofanya zina utaratibu. Haleluya. Zina nini? Zina utaratibu. Watu hawajiendei tu. Sasa ndio tunaomba, si ndio? Tunaomba Mungu, Mungu shuka, wewe ni mwema, ni mwaminifu. Baba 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 keye. Tunaomba, lakini kanuni ya Mungu inasema hivi, pasipo imani hamwezi kumpendeza. Unaona sasa? Lakini sisi tunaingia tu, tunatoka kwenye maombi. Hapa hapa, wewe ni mwema Bwana. Yaani mtu huyu anayeomba hajui hata kama ana imani, kwanza hata hajui nini maana ya imani. Yeye anaanza na kushukuru, wewe ni mwema. Mara tu anatoa sauti, ninakutukuza wewe ni Alfa na Omega, mwanzo tena unamaliza, hakuna kama wewe. Hana imani. Lakini hapo Mungu anasema kanuni yangu nimesema hivi, pasipo imani hamwezi kunipendeza. Kwa hiyo kila anayeingia malangoni mwangu lazima kwanza aamini ya kwamba mimi nipo na huwa nawapa thawabu wanaonitafuta. Waebrania 11 mstari wa 6. Sasa ukisoma pale unaona kabisa, aha, kumbe ili nifanye maombi yenye maana au ibada yenye maana mbele za Bwana, kabla sijaifanya hiyo ibada au sijafanya hayo maombi, kwanza nirejee kwenye kanuni za Mungu kabla sijaenda kwenye maombi au kabla sijafanya ibada.
Kanuni za Mungu zinasemaje? Uwe na imani. Okay, acha niwe na imani. Ya pili, usiwe na uovu. Okay, naacha dhambi. Ya tatu, uwe msikivu. Okay, kuanzia leo nitakuwa mtii. Ya nne, okay, niwe mnyenyekevu. Ya tano, saidia watu wasiojiweza. Ya sita, nitoleeni zaka. Unaenda hivyo hivyo. Aha, kumbe hizi kanuni nikiwa nazo alafu nikamwendea Bwana atanifurahia. Lakini je, tunaenda kwa kanuni hizo? Eh? Yaani mtu anakuja kwanza anapotembea, anatembea hivi, alafu anakaa kwenye kitu ta. Mungu asante, wewe ni mwema. Umenitunza Bwana. Yaani nimetunzika sina kileo. Haleluya. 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 Unaposikia watu wanasema ibada huanzia nyumbani, maana yake ni kwamba kanuni zote zinashikiliwa kule. Usiende kanisani bila sadaka. Okay, kwa sababu ni kanuni. Mungu amesema msije malangoni pangu mikono. Sasa wewe unakuja bila kanuni ya Mungu. Alafu unakuja haleluya. Hivi kweli jamani, kijumuiya inaingia hiyo? Eh? Haleluya. Hebu tuende tuna kimsingi. Tusiende tu kiletaleta, tuende kimsingi. Hivi inakuja? Eh? Mtu ametoka nyumbani hajui hata kama huwa kuna maandalizi. Lazima sadaka niandae. Kwanza anaandaa toka jana. Leo si ibada, labda tuseme ndio Jumapili sasa. Jana ile usiku andaa. Umepaki kila kitu. Hii ni sadaka ya shukrani, hii ya zaka, hii ya hiki, hii ya so fedha zimesambaa, tumechukua hata kitumbua, chukua hata kingine, hiki. Hakuna zaka, hakuna shukrani. Unakuja bila utaratibu. Alafu huyo huyo Mungu unayemwijia kwa staili hiyo eti akubariki uchumi ukue. Haleluya. Heri yao wanaokuja nyumbani mwa Bwana wameshikilia kitu mkononi, kwa sababu wanaikamilisha kanuni ya Bwana. Mimi nakwambia ukweli. Usiiname tafadhali, niangalie, maana naona kuna huyu huyu huko anainama, huyu huku, sijanyoshea mtu ya tusihukumiane, huyu huku. Haleluya. Na yule kule anainama, yule kule juu anainama. Usiiname, pona. Kwa mfano tu, nataka nikamwone nabii sasa. Unakuja tu mwenyewe. Pochi yenyewe toka iporwe. Mwizi mwenyewe aliyeiba alitoa tu zipa akatupa, na wewe ukaiokota, bahati nzuri ndio unayo hiyo hiyo. Yaani inadondosha vitu ovyo ovyo. Haleluya. Biblia haina mwanzo. Yaani ukiifungua hivi kitabu cha Mwanzo hakipo. Sasa unakujaje kanisani mpendwa katika Yesu aliye hai? Yaani watu wanakuja bila kanuni. Haleluya. Kwa nini kila nikija unasema se leo nimefundishwa vizuri? Kwa sababu nimekuja kwa kanuni. Ndio maana kila nitakachofanya katika madhabahu hii lazima kiwe kizuri tu. Hata kama nikakitoa kwa ukali kitakuwa kizuri tu, kwa sababu nimekitoa kwa kanuni, sio kwa kutaka mimi. Kanuni inaniambia kemea, kanuni inaniambia onya, wala usimwogope mtu awaye yote. Paulo anamwambia nani? Anamwambia Tito, onya, karipia kwa mamlaka, wala usiogope mtu awaye yote, kwa sababu kanuni inasema kemea. Sasa usipokemea, maana yake unapishana na kanuni, hautakuwa mtumishi sahihi. Tunapokemea watu wanakimbia. Haleluya. Na mimi nasema wakimbie, na kama na wewe uko miongoni, ajiandae kukimbia, kwa sababu kinachotakiwa ukae kwenye kanuni za nani? Za Mungu. Sikiza nikwambie, ukitaka kuvuka haraka na miujiza iwe ya kwako, wewe kaa tu kwenye kanuni za Mungu. Ijapokuwa kanuni za Mungu ni sawa na gharama, ni ngumu. Oh, haleluya, haleluya. Ukikaa kwenye hizo kanuni ndio utaona unafilisika, lakini kumbe ndizo ambazo zinakufanya wewe kukaa karibu na Mungu na Mungu anakuinua. Yaani mimi kila ibada eti niende nitoe tu nauli sasa.
Nakula leo utafanyaje sasa? Maharagwe yenyewe sijanunua. Sio maharagwe, maharagwe sijanunua. Sasa nafanyaje? Hamna, leo sitoi. Maana yake haujaishika kanuni ya Bwana. Siku hiyo haujaifanya. Haleluya. Umefanya kanuni zako. Kanuni yako inasema hivi, hii ni nauli. Lakini kanuni ya Mungu inasema nitolee. Unaona sasa, kwa kuwa haujatoa, umefuata kanuni yako, Mungu akubariki. Hawezi kukubariki. Sasa utamlaumu nani? Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na kanuni za Mungu kwanza kabla ya yote. Kuna saa Yesu anawaambia tu vipofu, kuna kanuni moja nikiiona kwenu macho yenu yanafunguka. Akauliza, mna imani? Waliposema tu ndio, kumbe mnayo hiyo kanuni, basi macho yenu yatafungua. Macho yao yakafumbuka wakaona. Kumbe kuna kanuni fulani niwe nayo ili Mungu aniponye ugonjwa nilionao. Kuna kanuni fulani natakiwa kuwa nayo, labda inaitwa imani. Alafu baada ya hapo Mungu aniambie imani yako, yaani kanuni uliyoishika, sio mimi nimekuponya, kanuni uliyoishika. Akamwambia imani yako imekuokoa. Sasa kumbe kanuni ya Mungu automatically ina uponyaji kwa ajili yangu. Sasa kwa kuwa nimeishika, Mungu ananiambia amini. Sasa kwa hiyo kanuni kuna uponyaji ndani yake, na ndio maana Yesu anarudisha jibu, sio ubarikiwe nimekuponya. Imani yako, maanake kanuni uliyoishika ile ya mimi kusema aniaminie atakuwa na uzima. Sasa kwa kuwa unaniamini, umeshika kanuni yangu, basi imani yako ishike ile kanuni iwe ya kwako, usizini iwe ya kwako, ili Mungu akwambie utakatifu wako umekuokoa, ili Mungu akwambie imani yako sio ya kwake tena, kwa sababu ametoa ile kanuni iwe ya kwako. Kwa hivyo hata Yesu akasema imani yako. Imani ni kanuni. Kusema kweli au kweli ni kanuni. Sasa huna kweli maskini kama sijaamini. Yaani unaongea kujua mwenyewe kwa kufuata kanuni zako. Maana yake ni kwamba Mungu anakuweka pembeni. Haleluya. Haleluya. Na bahati mbaya ukondo unazaliana kwa kasi. Hicho kizazi inaonekana cha moto kweli. Kwa hiyo namna gani unaweza ukafanikiwa? Kanuni. Usifikiri eti raka baba raka ndo utafanikiwa. Kuna wakati mwingine tumekuombea sana lakini bado uko pale pale. Haleluya. Ndio maana mimi nikiombea mtu muda mrefu juu ya kitu fulani namwambia wewe hebu niache kwanza. Usinizeeshe. Yaani ufanikiwi tu. Haleluya. Sasa ukitaka kuvuka wewe, hebu njoo kwanza nikufundishe. Naona kauzinzi, mtumishi sasa. Ehe, uache. Ndio kinachokufanya usifanikiwe. Alafu muongo sana wewe. Nikudanganya nani mtumishi yako nisikia? Wewe ni muongo. Kweli ila kwa sio ila kweli. Ila nini tena? Kweli wewe unadanganya. Hebu jikague sasa kwenye moyo wako. Jana ile kweli, jana hata juzi hapo wewe unadanganya wewe. Hebu jikague. Danganya kweli? Eti niko hapa Kambarage, kumbe uko Mwantigi kule. Wewe mwambie mtu bwana, mimi niko nimepumzika ndani. Leo sitoki, tutaonana siku nyingine. Haleluya. Nakuja hapo kukuona, nilisikia na matendeko marefu ya nanilia na vichomi. Kwa hiyo sipo, nimetoka niko Shinyanga vijijini. Eti nimeenda Mwanza mara moja. Huku yuko ndani. Alafu ni mpendwa huyo. Mwambie aisee, sitaki leo vurugu, utakuja kuniona kesho. Yawezekana hata leo sio neema yako, maana ungekuja mikono mitupu. Jiandae kesho uje umuone mgonjwa vizuri. Upite sokoni kwanza. Unamwambia kabisa. Ili akiaibishwa mwambie ndugu bwana hujaja. Sijaja kwa sababu nilipa masharti. Huwezi kuja kumwona mtu kiholela bila kanuni. Amekupa kanuni, ukiziweza kamuone. Haleluya. Ingekuwa tunaparamiana tu, baba niko hapa. Niponye. Yeah. Bila kanuni. Ina sense kweli? Yaani hata organ zinazo sense ya hazipo. Haleluya. Hazipo. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu tayari tuko nje ya kanuni. Sasa hebu nisikilize, nimalizie.
Mungu anamwambia Ibrahimu, sio omba sana na ufunge. Anamwambia hivi, uende mbele yangu. Eh Bwana wewe, ndio. Uende mbele yangu kama mkamilifu. Alafu baada ya hapo nitafanya agano na wewe. Kumbe agano kati ya mimi na wewe sifanyi kwa sababu unaniomba au kwa sababu naomba sana. Ukiwa mkamilifu. Sasa kumbe neno ukamilifu ni kanuni ya Mungu, anataka Ibrahimu aishike. Wakati huo anaambiwa ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Mwanzo sura ile ya 17. Mwanzo 17. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 90 na haya sasa 75 hiyo sio yenyewe 90 na 90 na 99, si ndio? Maandiko yanasema hivi, akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Alikuwa na miaka 90 na akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kuikuza jina lako, nawe uwe nani? Haleluya. Huko nyuma sasa ndo alikuwa na hiyo miaka, lakini sio kwenye hiyo sura ya 17. Huko alikuwa na miaka 99. Sasa mtu ana miaka 99 alafu naambiwa aisee, pamoja na uzee wako huu bado huna kanuni moja ukamilifu. Sasa uende ukawe na huo ukamilifu, maana yake ushike ukamilifu. Alafu baada ya hapo nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Kumbe kuna saa ili niinuliwe, kuna kanuni fulani natakiwa kuwa nako, sio natakiwa kuomba maombi fulani. Kuna kanuni natakiwa kuwa nako, kanaitwa ukamilifu. Sasa ni Ibrahimu, si ndio? Sasa baada ya hiyo kanuni Mungu anaahidi nini? Kwamba utakapokuwa na hii kanuni ya ukamilifu nitakufanyia nini? Hebu tuendelee kusoma mstari huo wa pili. Anasema hivi, baada sasa ya hiyo kanuni anasema hivi, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini hauwi tu baba wa mataifa mengi bila kuwa na kanuni. Yaani kuna kakanuni kana kufanya kuwa baba wa mataifa, kuna kakanuni kana kufanya kuwa mama wa mataifa, kuna kakanuni kana kufanya kuwa nabii mkubwa, kuwa mtume mkubwa, kuwa mwalimu mwinjilisti mkubwa, kuwa mchungaji mkubwa. Sasa hako kakanuni ukiwa nako na kuinua, ndio tafsiri yake. Haleluya. Sasa na hapo hapo kakanuni kanaweza kakakuletea jina. Ndani ya hiyo kanuni kuna jina linaitwa Ibrahimu. Tuendelee kusoma hapo chini. Haleluya. Mstari wa 4, mimi agano langu nimefanya nao, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa nani? Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa. Maana sasa kumbe ndani ya hiyo kanuni pia Mungu anamwambia hivi, wafalme watatoka, lakini hawatoki kwako tu hivi hivi, ni kwa sababu kanuni inasema wafalme watokee, inasema usiwe ni mtu ambaye hana watoto. Kumbe kuna saa watu hawapokei watoto, hawapokei mafanikio, hawapokei haja zao au mahitaji yao, kwa sababu hawajakaa kwenye kanuni fulani. Lakini hebu jiulize, mpaka Ibrahimu anafikisha miaka 99 hajaomba sana huko nyuma juu ya mtoto? Si ameomba sana eh? Kumbe kuna wakati kuna kuomba sana ila bado usimuone Isaka. Hata kule kupewa tu ahadi kwamba nitakupa mwana, naye hakuna. Lakini baada tu ya kukalenga kakanuni fulani, oh, Mungu akasema aise, wafalme wanatoka kwako, nitakubariki, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Kumbe kuna kanuni imebeba heshima yako. Kwa kuwa hatuzishiki zile kanuni, ndio maana tunasambaa. Haleluya. Yaani mtu anatembea anaenda kama ana njoo. Yaani kama ana njoo toka huko kaburini, jiwe likaondolewa. Kumbe ni mtu yuko nje ya kanuni.
Saa unampenda tu mtu sio kwa sababu ni muombaji sana, ni kwa sababu ni mtii, yani ameshika kanuni hiyo, kwa sababu ananyenyekea, ameshika hiyo kanuni, ni kwa sababu ni msikivu, yani yeye hana jeuri, hana kiburi. Sasa unaona tu aisee, huyu nimetoka kumpenda huyu mtoto, ni mtiifu sana kwa Mungu, lakini kumpenda kwako sio kwa sababu labda kalivyo kalivyo kana kena kena bila sababu, no, ni kwa sababu ya kanuni alizonazo za Mungu, inatokea tu nambariki. Sio ile wewe umefanya hivi bwana wewe, yaani kidevu na shingo vinaambatana haviachani. Haleluya! Yeah, yaani vimeambatana mpaka kufa. Sasa hili ni tatizo la kijamii. Haleluya, haleluya. Muda wangu umeisha na nimemega dakika chache, lakini lengo langu lilikuwa ni kwamba wewe uelewe. Kuna wakati jamani, enenda katika kanuni za Mungu ili ufanye ufanikiwe. Simple sana, yaani ni rahisi mno. Unashangaa tu vitu vinaenda vyenyewe, alafu kuna saa haujaomba ushindiwe, unashangaa tu umeshinda. Haujaomba hichi kitokee, unashangaa kimetokea. Ni kwa sababu tu kuna kanuni umeikalia, yaani umeishika, inasababisha hayo yanatokea. Yaani haujaomba hili litokee, linakuja tu lenyewe. Wow. Unaona, haujamfuata mtu naomba basi hiyo line, naomba kaleta mwenyewe tena kwa mapenzi ya dhati. Ndugu, uko wapi? Niko hapa. Shikamoo, marahaba. Nimekuja. Yaani ni mkubwa na kusalimia shikamoo, marahaba. Ujambo, si. Kumbe ni wewe ndio mdogo hivi. Haya, nirudishie marahaba, nimeleta kitu chako. Sasa kwa kuwa una kanuni fulani kwa Mungu, Mungu mwenyewe amenishurutisha. Yalionikuta huko ndugu, sitaki kusimulia. Wewe shika tu hii, mimi naondoka. Yaani ukikaa kwenye kanuni fulani, Mungu anachokonoa watu, anawainua watu, alafu anawasukuma kwako. Yaani haujawatafuta, wanakuja wanakubariki. Lakini sasa tulivyo na shingo za hivi, yaani ukiamua geuka huku na nyoka mzima, shingo ni ngumu. Haleluya. Alafu kuna watu wanakuja, mtumishi, niombee hivi na hivi kwa maombi ya namna, yaani mimi nifanye maombi kwa kanuni zake. Haleluya. Unaona sasa haya matatizo, yaani ananishurutisha niombe kama anavyotaka yeye. Maanake sasa nifanye maombi dhidi yake, lakini kwa kanuni zake, sio kwa kanuni za Mungu na katiba ya Mungu inasema nini juu yake. Ndio wale ambao nilisema kwamba mtumishi, niombee huyu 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 awe ndio kusudi, huyu huyu asibadilike, huyu huyu, kisha kakupeleka hapo Karena. Eti unaona maua haya, unaona hapa kwake, unaona kule palivyo, unaona pale mawe mawe, unaona huku, hujawahi kufika ndio. Sasa ukija huku, mtumishi, niombee huyo huyo tu, usibadilishe mawazo, huyo huyo tu. Yeah. Tatizo ni nini? Kalenda au vijimaki? Hapo level 1. Unaona nimekuleta tena, sio tena level, yani 1 1 1 1 1 1 1 1 kabisa. Na hii inayo ni taa, ni taa za kisasa. Hujawahi kuziona ndio. Na kagongo kale sasa ka whisky. Unakapisha sijawahi kunywa lakini chongo chongo mara mawenge. Eti kazi mtaona. Sasa ukija kwangu ukijumlisha whisky na kagongo na sasa huyo huyo ile usije ukakosa. Kwa hiyo maana utakuja niombe kwa kanuni zako. Acha nimalize mimi mtoto wa mbinguni. Haleluya. Yaani jamani kuna watu vichomi. Eti kinacho pekee, yaani kanuni yake aliyonayo ni whisky. Sasa kila anapokuelezea na mtumishi usije ukaomba mabadiliko. Yaani ni heri huyu mchezaji aumie uwanjani mpaka muda wa mpira uishe kuliko atolewe uwanjani. Yaani mnang'ani, yaani huyu huyu mtumishi. No kubadilisha. Nami namsihi Roho wa Mungu asikuonyeshe kwingineko. Sasa kama wewe umekuja na majibu, si ukamalizane naye? Mimi nikupe kabisa, ndugu ambaye utaelekea huko, Umbeyote usinipangie tena, usiniletee na majina ilibidi. Wewe niambie tu mzee, ndio niombee Bwana alete kusudi sahihi. Kwa jina lake mimi silijui. Mtumishi huyu hapa imeandikwa herufi kubwa kweli. Masanja. Haleluya. Yaani mtumishi kajiandika moyoni, aliandika moyoni, unakuja kumwambia nani? Na unamletea ya nini? Nenda kajiandike na kwenye roho. Haleluya. Yaani ndoa yoyote itakayofunga ushuhuda, aise hiyo ni ya haki. Yaani kuanzia watu wanaanzia kuna nili huku kusombolana huku mpaka wanafikia kuoana, yaani ni mnyooko. Hakuna mitindo mitindo, sijui oh, ni yeye kweli. Kwa maanaye hata kama ni mrefu kuliko mimi, huyo huyo, alafu anakuangalia hapo, ndio sawa tu, huyo huyo Mungu ndio anakupa. Haleluya. Huyo huyo, kwa sababu Mungu kasema. Sasa kwa sababu amemleta kwa kanuni zake, unajichagulia. Eti mimi sitaki, nataka mwenye fedha, mwenye fedha. Si utafute za kwako. Uwezi imekushinda au unataka za mwenzio? Eti mwenye fedha. Haleluya. Nataka uwe na fedha lakini alafu asininyanyase, mtumishi omba hivyo. Alafu na kingine pia hapa napangiwa, alafu aje ambaye atakuwa ananyoa kipara, tusitaki nywele. Hayo ni maombi unapewa, ni kanuni unapewa. Eti na mtumishi, kuna watumishi wajinga. Eti Bwana tenda kama alivyotaka huyu, aje na kipara, aje hivyo hivyo, Bwana tenda. Kwa hiyo mimi na huyo huyo mhitaji tunakuwa na akili hii mbovu. Yaani baba na mtoto wote vibwegu. Haleluya. Hili ni visamvu vilivyokomaa hadi hivi chungu. Visamvu hivi. Haleluya. Mimi nimalize, jina la Bwana libarikiwe.